Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Raundi ya kwanza imeanza.
Naam, mtazamaji wa Clouds TV, Abubakari Kihiyo dhidi ya Tampela Mahurusi ni pambano la aina yake, pambano ambalo lina kasi ya kufa mtu, vitasa vya kufa mtu. Mashabiki wanafurahia kuona vitasa kama hivi. Naam, wote wana score. Abubakari Kihiyo, Tampela Mahurusi, kama wana kitu wanakitafuta hivi.
Time. Mwisho wa raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza tayari imemalizika. Abubakari Kihiyo, Tampela Mahurusi, na raundi imekuwa ina kasi kweli kweli, raundi ya kasi ya aina yake. Abubakari Kihiyo na Tampela Mahurusi, National Stadium Window. Mapambano mengi sana yamepiganwa hapa, lakini pia mengi bado yamebaki. Clouds TV tunakuonesha kile ambacho kinachoendelea. Mabondia wote kama wana mizuka ya kutaka kumaliza pambano mapema. Refa anamhesabia, anamwambia vipi, tunaendelea eh? Sawa, jipange vizuri, futa gloves zako na kuita futa kwangu boxing.
Pambano lina kasi sana. Tampela anapeleka, Abubakari Kihiyo naye anapeleka. Mwamuzi ana kazi ya ziada leo, ana kazi ya kufanya kutokana na kasi ya mabondia, inabidi kuwa makini sana. Bado Alingwando hajapanda, lakini nikukumbushe mwanamuziki Khalid Chokora Chuma amemtandika Juma Mipango kwa knockout, lakini pia akiwa amesindikizwa na Charles Baba, wote wanamuziki kutoka katika bendi moja.
Time, mwisho wa raundi ya pili.
Raundi ya pili imemalizika. Tampela Mahurusi, Abubakari Kihiyo, wote wakiwa na kasi ya ajabu, kasi ya aina yake, na wanapata maneno mawili matatu kwa ajili ya kuendelea na raundi inayofuata. Clouds TV tunakuletea mubashara kabisa matangazo haya ya mapambano ambayo yanaendelea katika uwanja wa ndani wa taifa kutoka katika jiji la Dar es Salaam, jiji hatari kabisa, jiji ambalo kikiandaliwa kitu lazima kifanyike katika ubora wa aina yake, hasa kikiandaliwa chini ya Big Time Promotion, chini ya Kamanda Semunyu. Na nataka nikuambie kuna mapambano mengi tayari yameshafanyika na machache yamebaki kwa ajili ya kuweza kutamatisha kile ambacho kilichoanzwa tangu hapo awali.
Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Number 3.
Bwana, mmoja akachakazwa kidogo, mmoja akachakazwa kidogo, na ni taratibu za mchezo, ruhusiwi kuendelea wakati damu zinavuja, lakini naona kama mmoja anavuja huku pambano linaloendelea ni la Tampela Mahurusi dhidi ya Abubakari Kihiyo. Mmoja tayari ameshaanza kuchuruzikwa na damu, watoto wa mjini wanaita juisi. Bwana jamaa anakwepa vitasa, utafikiri anakwepa mishale. Tampela Mahurusi, Abubakari Kihiyo, vitasa vya aina yake, kasi ya vitasa, lakini humu ndani mashabiki nao wanazichapa kavukavu, mashabiki nao wanatandikana kavukavu. Hii yote ni Ni mizuka ya kile ambacho kinachoendelea ulingoni. Mmoja kidogo pua ameibongonyoa. Abubakari anapata huduma ya kwanza kutoka kwa daktari baada ya kuonekana anavuja damu. Nilikwambia mwanzoni tu mwa raundi hii alipata majeraha kidogo, konde moja limetikisa kidogo ngozi yake na kuchanika na kuweza kuvuja damu na akafutwa damu. Pambano linaendelea.
Time, mwisho wa raundi ya tatu.
Raundi ya tatu imemalizika, raundi ambayo ilikuwa ya aina yake. Mabondia wameenda katika kona zao kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo na kuvuta pumzi. Nami navuta pumzi, isubiri raundi ya nne. Hii ni Clouds TV.
Round number 4.
Raundi ya nne, Abubakari Kihiyo, Tampela Mahurusi. Tutashuhudia kasi kama tuliyoiona katika raundi zilizopita. Acha tuendelee kutazama, lakini pia endelea kutazama Clouds TV, endelea kushuhudia kile ambacho kinachoendelea katika uwanja ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hapa ni mawe, ndonga, vitasa, masumbwi, makonde, ngumi jiwe. Tampela Mahurusi, Abubakari Kihiyo wanatafutana, mmoja na score, mwingine naye ana score, mmoja na score, mwenzie naye ana score. Bananisha mtu kwenye kamba, kakumbatia. E bwana we, Tampela Mahurusi, Abubakari Kihiyo. E bwana, hapa yanapigwa mawe, vitasa, ukumbi mzima umegubikwa na shangwe, nderemo pamoja na vifijo kutokana na kazi ambayo wanaifanya hawa mabondia katika kamba nne. Burudani aina yake.
Imani yangu kwamba kupitia Clouds TV unaendelea kushuhudia mapambano ya mabondia wazawa, watoto wa Kitanzania, watoto ambao wamedhamiria kuonyesha vipaji vyao kupitia boxing, kuonyesha uwezo wao kupitia masumbwi.
Time, time. Mwisho wa raundi ya nne.
Raundi ya nne imetamatika. Tampela Maurusi dhidi ya Bakari Hiyo.
Mwisho wa raundi ya nne.
Raundi ya nne imemalizika, inayofuata ni raundi ya tano. Wanavuta pumzi na mimi navuta pumzi.
Second round.
Mtazamaji wa Clouds TV, raundi ya tano hiyo, Tampela Maurusi, Abubakari Hiyo wakiendelea kuoneshana uwamba. Na kukumbusha tu raundi ya tano hiyo, Tampela Maurusi dhidi ya Abubakari Hiyo. Watu wanashangilia makonde, lakini ukitazama mchezo kwa namna moja ama nyingine, jamaa kama manovisi fulani hivi, mpangilio wa ngumi kidogo imekuwa ni mtihani. Makonde kukumbatiana, makonde kukumbatiana. Bwana jamaa anapiga hewa, piga hewa mpaka raundi ya tano imeisha,
Mwisho wa raundi ya tano.
kwenda raundi ya sita. Tampela Maurusi, Abubakari Hiyo vitasa.
Box round number 6.
Raundi ya sita, Tampela Maurusi, Abubakari Hiyo bado anaendelea kutafutana. Kuna mashabiki wanasema jamaa, mbona wapangilii ngumi, hatuoni burudani kama ile tuliyoiona kwa Ali Ngwando na James Kibazange katika usiku wa champion wa kitaa katika pambano la ubingwa PST, pambano ambalo lilimpa mkanda Ali Ngwando. Pambano lilikuwa zuri na la kuvutia. Big Time Promotion Ndio waandaji wa mapambano haya, mapambano ambayo yamezidi kutufanya kuweza kuona vipaji vya mabondia wengine kutoka nchini Tanzania wenye uwezo mkubwa sana wa kupambana, wenye uwezo mkubwa sana wa kuburudisha watu kupitia ngumi, kupitia vitasa masumbwi, kupitia ndondi. Na Clouds TV wanakuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka katika uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pambano lililopo sasa ni Tampela Mahurusi dhidi ya Bakari, hiyo ni raundi ya sita. Zimesalia sekunde tu, zimesalia sekunde kwa ajili ya kuweza kutamatisha raundi ya sita. Tampela Mahurusi na Bakari hiyo, lakini analalamika mbona kama anasukuma hivi, na wakati hapa sisi tunacheza masumbwi. Raundi imefikia tamati.
Time, time, time.
Pambano la Tampela Mahurusi dhidi ya Bakari hiyo, kila mmoja anawaambia mashabiki wake washangilie, kila mmoja kwa nafasi yake anazungumza na mashabiki wake. Matokeo yanatajwa sasa:
Saidi Kidi ametoa 56 kwa 57.
56 kwa 57,
Mwamila ametoa 55 kwa 58.
55 kwa 58.
55 kwa 58. Mshindi kwa majaji wote ni kutoka kona blue, Tampela.
E bwana, furaha ya aina yake, furaha ya aina yake, ulingo mzima.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.